Nipo katika banda la Taasisi ya Elimu Tanzania TET. Hapa yapo mengi ambayo pia tuweza kuyasikia na niko na mama hapa. Habari yako mama?
Nzuri, karibu sana. Taasisi ya Elimu Tanzania ni taasisi ya kiserikali ambayo inashughulika na kuandaa mitaala, kuandaa miktasari ya ngazi kuanzia elimu ya awali mpaka chuo cha vyuo vya ualimu. Na sio tu kuandaa miktasari na mitaala, lakini pia tunaandaa na vitabu vya kiada, halafu na tunaandaa na lesson plan, yani maandalizi ya walimu, tunaandaa na scheme of work, tunaandaa pia na logbook. Mambo yote ambayo yanafanyika darasani yanayomhusu mwalimu pamoja na wanafunzi wake. Hilo ni jukumu la Taasisi ya Elimu Tanzania.
Katika hotuba ya waziri siku hii hapa leo, Waziri Jafo amezungumzia kuhusiana na uboreshaji wa elimu Tanzania. Ninyi mmejipangaje kuiboresha elimu kama ninyi hasa ndio wataalamu wa mitaala hapa nchini?
Kwa kweli kulingana na hotuba aliyosema waziri ni kama ametugusa kabisa, kwa sababu tumeboresha miktasari yetu na tumeiboresha kwa kujikita zaidi katika ujenzi wa mahiri mbalimbali. Tunaamini kwamba huyu mtoto pamoja na walimu wake wakiweza kujenga stadi mbalimbali, wakiweza kupata mahiri mbalimbali, basi hii elimu wanayoipata itawasaidia katika maisha yao ya baadaye. Kwa hiyo mambo yote katika miktasari, mambo katika yaliyoandikwa katika vitabu, yote yanamjenga mwanafunzi katika kumjengea umahiri wa aina mbalimbali.
Mmejipanga kuboresha mtaala au mnadhani kwamba katika miaka 5 ijayo mtaala tulionao sasa hivi unatosha?
Kwa kweli kila siku sisi tunaboresha mtaala. Yaani kila kinachofanyika ni kwamba tunatoa kitu kizuri. Katika kuboresha mtaala wetu, miktasari na kila kitu, ni kwamba tumejikita zaidi katika 21st centuries ambapo tunataka mtoto awe creative. Unajua sasa tunasema watoto wasiwe na ile mentality kwamba akimaliza kazi basi anapata ajira. Lakini elimu tunayotoa tunataka huyo mtoto aweze kuwa creative, yeye mwenyewe mtoto awe mbunifu, mtoto aweze kuwa na fikra tunduizi. Tunaamini kwamba hizo ni studies zinazosisitizwa sana katika karne ya 21.
Naam, una wito gani kwa wakuu wa shule ambao siku ya leo wako hapa na wengine wanatutazama, lakini na wamiliki hata wa shule kuhusiana na mitaala hii ambayo inatengenezwa hapa hapa nyumbani?
Asante sana. Na ndio maana mwanzoni nilitoa shukrani kwa Global, nikasema mmetuletea wateja wetu karibu. Yaani ninachowaomba wakuu wa shule watumie miktasari, watumie textbooks na kila kitu ambacho kinaandaliwa na Taasisi ya Elimu Tanzania. Kwanza vifaa vyetu vyote vina ithibati na tunawaomba kila siku watumie vitu ambavyo vina ithibati hata kama ni textbook. Ninasisitiza namna hiyo ni kwamba pale taasisi vitabu vyetu vinaandikwa na jopo. Kwa hiyo jopo la wataalamu linapitia, linaandika hicho kitabu. Halafu tunapitia ngazi nyingi mpaka mwishowe tunakuja kupata ithibati ya kamishna wa elimu. Kwa hiyo ili waweze kuhakikisha kwamba wanapata kitu kilicho bora zaidi, basi watumie mtaala pamoja na vifaa vyote vya mtaala vinavyotengenezwa na Taasisi ya Elimu Tanzania. Tumeandaa hapo andalio la somo, tumeandaa azimio la kazi. Tunawaomba wakituita tutaenda, wajaribu kuwaruhusu walimu wao watengeneze seminars ambapo Taasisi ya Elimu Tanzania tutaenda na kuwaelekeza namna ya kutumia kile kitu. Kwa sababu tunasema si sahihi unamwandalia mtu kitu kama hiki alafu unamwachia tu mwenyewe akitumie. Kwa hiyo naomba popote pale walipo wanaonisikiliza, wanaoniangalia, basi wajitahidi kuelewa hivi, lakini wataelewa zaidi kama tunaweza tuka arrange nao tukatoa mafunzo kwa walimu wao kule shuleni. Ya, huo ni wito wangu mkubwa.
Asante sana. Awamu hii ya tano imejikita zaidi katika masuala ya viwanda, lakini vile vile pia tuko katika uchumi wa kati. Unadhani mitaala ambayo unaiandaa, unadhani kwamba inaendana na kasi hii ambayo tunayo na mwelekeo tulionao Tanzania?
Ni kweli kabisa, mitaala tuliyoiandaa na miktasari, kilichopo mle ndani kikubwa kama nilivyosema ni ujenzi wa competences. Yaani mwanafunzi awe na stadi mbalimbali. Na tumegusia mle ndani kwamba sasa hivi tuko au tunaelekea katika uchumi wa kati, nchi ya viwanda. Kwa hiyo tunayomfundisha mwanafunzi, na bado nasisitizia zaidi mtendaji mkuu mwalimu, yeye atakavyoelekezwa namna ya kufundisha wale watoto au wale wanafunzi, basi uchumi wa viwanda sisi tutakutana nao.
Taasisi ya Elimu Tanzania leo imenipa neno jipya, fikra tunduizi. Kila mmoja basi kule ambako yupo, hasa wakuu wa shule, tuhakikishe kwamba tunawajengea uwezo huu hapa wanafunzi wote walioko mashuleni. Hii ni JLTV, Daniel Mgoma.